Nidhalilike. Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaitafuta. Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaikumbuka. Thamani yangu, thamani yangu kwako.
Naweza nikasema nina good news. Umenieleza una shida na 50,000 na ukaniambia nisifanye kitu chochote kile pasipo kuipata hiyo pesa. Na mimi nikaona kabla hujafika mbali, hiyo hela nimeshaipata tayari. Nije nikwambie ili turudi nyumbani tuka happen. Kwa hiyo shida yako nimekutimizia.
Hapo ndio ninapokupendeaga. Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Okay, tusipoteze muda. Nipatie.
Sasa issue iko hivi, kuna jamaa yangu mmoja nilikuwa namdai hela. Namdai kama 70,000 hivi ama 60,000. Kwa hiyo ulivyochomoka tu pale mimi nimempigia simu, akaniambia pesa anayo mfukoni. Hivyo ni jambo la kusubia kama dakika 15 hivi ama 20, then hiyo pesa anilete. Nikaona haina haja kupoteza muda, kwa nini ufike mbali?
Hivi wewe una akili kichwani vizuri? Na kuuliza kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Au ulishawahi kwenda kuenda wazimu? Yaani mbio zote kutoka kule kunifukuzia mimi mpaka hapa, nikajua una pesa mkononi. Mfukoni kwako nikajua umeshatia pesa. Kumbe unakuja na maneno. Umesikia mimi nasikia maneno? Sasa nisikilize. Mimi nataka vitendo.
Mpenzi wangu, basi hebu jaribu heshimu hata jitihada zangu, heshimu hata jeshi langu. Mama, nimeshindwa kukupigia hata simu, nikaona ngoja nikufuate moja kwa moja ili niweze kukustopisha turudi wote nyumbani. Leo unaambia mimi sina akili.
Wewe, naomba nisikilize. Katika maisha yangu yote, yani kwenye maisha yangu, nishapa kitu hichi kimoja. Nikishaanza kwenda mbele, huwa siwezi kurudi nyuma. Ukihitaji nirudi nyuma, labda uwe na pesa kesh. Huna, mimi naondoka. Ukiipata usubirie hiyo pesa yako, ukiipata utanipigia simu. Usipoipata nisije nikaona simu yako au meseji zako za kipuuzi. Mpuuzi wewe.
Lakini dakika 15 umeshindwa kuvumilia. Dakika 15, dakika 10 umeshindwa kuvumilia. Mimi nifanye kitu gani mama yangu ili ujue kama nakupenda? Nijitoe kiasi gani ujue kama nahangaika kwa sababu yako? Naheshimu jitihada zako lakini huzioni. Nimekukosea nini lakini mama?
Anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa.
Kulikuwa kuna haja gani ya kunipa ahadi au appointment ukijua kabisa uko busy, huna muda wa kuja kunipokea? Eh? Mimi nimeshazunguka sana, nimechoka, nimeenda paka huko sijui kwa Waarabu, sijui kwa China. Kuna sehemu nimepita hapa nimeona wanafyatua fyatua matofali ndo nimepata sehemu nimepumzika.
Mbona hivyo? Nakuita unanifungia vyoo.
Hebu acha masiara yako basi. Wewe umeniita mimi saa ngapi?
Wewe si nimekukuta hapa kona kwa mzee Rashidi hapa.
Okay, sawa. Nitakuwa sijakusikia. Niambie.
Vipi? Uko sawa? Una tatizo?
Mimi niko sawa, hakuna tatizo lolote.
Haiwezekani bwana. Sikia. Hakuna mapenzi yanayokufa kwenye pesa, ila kuna pesa inayokufa kwenye mapenzi.
Huku mbele mbele huku kuna sehemu wanakufuatia matofali wanapaita sijui kwa wazi sijui wapi wapi, kuna wapajuaga mwenyewe bwana wewe njoo. Na tusiposhindwa kuonana kwa siku ya leo na kwa muda huu mimi nimeshazunguka nimechoka. Naondoka nyumbani. Haya sawa, hamna shida. Asante.
Bado sijakuelewa.
Najua hutonielewa.
Una maana gani kusema hivyo?
No money, no honey. Acha ujinga, tafuta pesa ndugu yangu.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaitafuta. Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku. Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaikumbuka.
Sina shida na samahani yako, naomba unisikilize. Katika maisha yangu hakuna kitu nisichopenda kama uongo, dharau na kutokujali muda. Nimekupigia simu zaidi ya mara 4, simu yako inaita tu, inaita tu, haipokelewi. Mara simu yako inakata, mara haipatikani kabisa. Sasa sikiliza, kwa kuwa hauyathamini matakwa yangu, naomba kuanzia leo usinipigie simu wala kutuma SMS. Nadhani tumeelewana, sina mambo mengine.
Amani kaka.
Bila samani.
Hivi maeneo hayo ni sehemu gani wanapofyatua matofali?
Nilikuwa na shida na 50,000. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie, kisha utanikata kwenye pesa zangu.
Okay, sawa. Pita njia hii, ukifika mbele utakunja mkono wa kushoto, utaona sehemu anapofyatua matofali.
Ah, kwa hiyo nikikata kushoto kona ya kwanza nitaona matofali.
Yaani ukikunja tu mkono wa kushoto utaona sehemu anapofyatua matofali. Uko mkono wa kulia nadhani kata kwa sijasahau.
Ah, asante.
Haina shida.
Ah, asante.
Ah.
Hivi unajua hii itakuwa ni safari yako ya pili unakuja kuomba pesa?
Ndiyo nafahamu.
Kwa kuwa nafahamu hilo, haina shida, twende ukachukue.
Sasa.
Umefikia wapi?
Umepata hujapata? Na kama umepata unanitumia kwenye simu au nifate mwenyewe?
Mambo dada.
Poa.
Naomba nikupe lift kama utojali.
Nashukuru kakaangu.
Hapana, useme hivyo. Tena nikusogeze mpaka unapelekea, maana ulivyokuwa mzuri na namna ulivyopendeza ustahili hata kutembea kwa miguu. Tena nikupeleke mama.
Basi jitahidi, kwa maana hali ya mama inazidi kuwa mbaya, na ukizingatia hawezi kupewa huduma yoyote bila pesa.
Kwanza shafika napokwenda, hivyo sijali. Nashukuru kwa busara zako
Okay, sawa. Nikutakia safari njema.
na kwako pia.
Bwana acha maneno mengi. Pesa umepata hujapata?
Sawa basi, isichukue muda sana, maana tunavyozidi kuchelewa chelewa naweza kumpoteza mama yangu.
Halo,
Halo?
umeshafika sehemu ulipoelekeza?
Ndiyo, nimefika.
Umekaa sehemu gani?
Niko barabarani, kuna sehemu kuna karo. Ukifika utaniona.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta thamani yangu.
Okay, sasa hivi nakuja.
Naomba ufahamu kitu kimoja. Hii ni mara ya mwisho. Tukishindwa kuonana, sitakupigia simu na wala sitapokea simu zako. Nadhani tumeelewana.
Hebu acha kwanza mpenzi, nifike alafu tutaongea vizuri.
Sawa.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante, nimeagiza mzigo.
Najitahidi sana kufanikisha adhima yake, lakini bado mambo ni magumu kwa upande wangu. Hivyo nenda kamwambie bado sijafanikiwa.
Sidhani kama atanielewa, maana mtu mwenyewe mtata mtata yani.
Ukiogopa moto huwezi kuivisha chakula.
Thamani
Wewe nenda kamwambie, Bado sijafanikiwa. Sawa. Ah, samani.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta thamani yangu.
Tutamchukulia chipsi.
Hapo kidogo umenipa nguvu za kwenda kuongea naye. Ogevo, mchana mwema.
Thamani yangu, thamani yangu kwako.
Hello? Kasemaje? Sawa, we njoo.
Vipi mwanangu?
Ah, fresh tu. Karibu.
Asante bwana. Naona leo umetulia nyumbani.
Ya, leo nimeamua kushinda nyumbani.
Mimi bwana nina kipengele.
Okay. Sasa fanya hivi, fanya kitu kimoja. Zichukue kisha zipeleke kwa Steve. Ah.
Mtu anaweza kuacha anachokipenda sababu ya mapenzi, akawaza
Mwaka huu muona atajuta. Unataka kulamba asali, alafu anaogopa nyuki.
Mara nyingi unapokuja kuazima pesa kwangu, umekuwa ukishare na mimi matatizo yako kabla hujachukua hizo pesa. Lakini leo imekuwa tofauti. Au sipaswi kuyafahamu matatizo yako?
Hapana, unastahili kuyafahamu,
Leo mchumba anakuja. Kwa nilikuwa nahitaji uniazime geto angalau nifyonze asali.
Unajua ndugu yangu, ulikuwa na uwezo wa kuja pasipo kutoa taarifa na bado ukafanikisha adhima yako. Lakini ulichokifanya ni kukiheshimu chumba pamoja na mmiliki wake.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu.
lakini ya kawaida tu. Hivyo usijali, nitakwambia siku nyingine.
Kwa kuwa umeamua hivyo, mimi ni nani nipinge?
Kikubwa mimi nashukuru umeendelea kuwa shujaa kwa upande wangu, pasipo kuchoka wala kupata tamaa. Mimi nashukuru sana.
Usijali.
Sawa, naomba tuonane baadaye.
Poa.
Maana yangu ni kwamba ombi lako halina kipingamizi. Hivyo ni wewe tu kuniambia ni muda gani utakuwa tayari ili na mimi niweze kuandaa uwanja kwa niaba ya mchezo wa fainali kati ya Yanga na USM Alger.
Basi acha mimi nikamfuate mchumba, nikishamtia mikononi nitakupigia simu.
Basi nizani halina shida, wewe tu ukiwa tayari utakuja, mimi nipo nyumbani.
Au sio? Wewe mwanangu.
Haina shida. Basi poa poa ndugu yangu. Ah, poa poa.
Ama kweli milima haikutani. Wanadamu wanakutana. Habari ya siku nyingi Salma.
Nzuri, sijui upande wako mwana mpotevu.
Kwa kipengele hicho siwezi kubisha. Maana toka nilivyohama mtaani kwenu mpaka leo sijabahatika kurudi.
Kama ulitoka Ulifanya mauaji au ulipewa kesi ya kumbaka wanafunzi?
Ah, bwana, acha masiala. Ni maisha tu yanatupeleka puta. Ehe, vipi umehamia huku kwani?
Hapana, kuna mtu amekuja kumuona mara moja. Anakaa mtaa tatu kutoka mahali hapa tulipo.
Okay, sawa. Kama hutojali, naomba ni mimi naishi mtaa wa nyumba hii ya kwanza ya pili pale.
Ah.
Kama hutojali twende nikupeleke ukapaone napoishi.
Hapana, siku nyingine.
Ah.
Maana muda sio rafiki.
Ah, jamani. Kweli?
Kweli?
Okay, sawa. Basi chukua namba yangu utanicheki.
Sawa, usijali, nipatie.
07 68 mwisho 34.
34. Ah, sawa, nimeipata.
Ete. Basi haina shida, utanicheki.
Asante, bye.
Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye?
Haya.
Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife.
Yaani umechelewa sana.
Ah, sorry kidogo, sikuwa na usafiri.
Ah, umenikalisha sana.
Samahani bwana.
Haya, sawa. Kaweka kila kitu.
Shukrani.
Haya, ngoja nikague.
Cheki hapo kidogo.
Haya, asante. Sawa.
Niaje bro?
Safi, za kwako?
Safi tu. Samahani bro. Wakati unafika hapa au wakati upo hapa hujamkuta mdada alikuwa amekaa pale?
Hapana. Hapana.
Sasa atakuwa amekaa wapi?
Sasa hizi kaka.
Salama, karibu.
Asante. Samahani kakaangu. Naomba nikajisaidia haja ndogo kidogo.
Kwani huyo msichana yukoje?
Basi poa bro. Asante kwa ushirikiano wako.
Haya. Basi poa.
Haina shida. Maji hayo hapo, kama atakuwa hayatoshi sema nikuongeze mengine.
Usijali, yanatosha.
Okay, sawa. Pita hivi, kunja kulia, mkono wa kushoto utaona mlango.
Sawa, nashukuru. Oh. Nashukuru sana kakaangu. Maana nilikuwa nimebana kweli kweli.
Afu unaonekana umechoka sana.
Tena sio kidogo. Nimechoka kupita maelezo.
Basi nadhani ungepumzika kwanza hapa kabla ya kuendelea na safari yako.
Itabidi nifanye hivyo maana sio kwa uchovu huu.
Nadhani ingekuwa vyema zaidi kama ungeingia ndani kisha ukapumzika na kupata utulivu uliokuwa mzuri.
Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa.
Ofa na matashtiti yake mjini.
Ndo mimi mwingine copyright.
Habari za siku nyingi ndugu yangu.
Kama unavyoziona, tukikosa kama tumepata, na tukipata ndo kabisa usiseme.
Hebu niache mie na mbavu zangu. Yaani wewe miaka mingi na ubadili na haujawahi kubadilika.
Nibadilike ili nigundue nini? Uzungu siutaki. Ualubino ndo kabisa usiseme. Kifupi tu nilivyokuwa navyo vinajitosheleza kwa kila ninachokihitajia.
Hebu tuachane nayo kwanza. Naweza kusema imekuwa vizuri tumeweza kukutana.
Hapana, hata pipa panatosha kupumzika.
Unajua kwa ukarimu na busara tuliopewa Tanzania, sidhani kama ni jambo nzuri mgeni kuja kisha ukafikia nje. Karibu ndani upumzike.
Aya, asante.
Okay, sawa. Usijali dada yangu. Acha tu mkoba na kuchukulia, acha na kuwekea. Sawa.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta thamani yangu.
Maana nilikuwa hata sijui nakuonea wapi. Kazini kwangu kuna nafasi ya kazi zimetoka, na kama ninavyokufahamu huwezi ukakosa kazi hiyo. Sasa basi, kama utakuwa tayari nikufanyie mpango uje ufanye kazi.
Mimi nije nifanye kazi? Hebu niangalie vizuri. Umeniona? Huu mwili huu wa kwenda kufanya kazi? Huu mwili wa kwenda kuteseka? Mimi nimekuja duniani kwa niaba ya kwenda kumridhisha mwenye pesa na sio kwenda kutumwa tumwa kama msukule.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta thamani yangu.
Hata kama ningekuwa sina kazi za kufanya, nisingeweza kuzunguka kama dada za Kariakoo makumbusho. Nimeacha kazi zangu, nimepoteza muda wangu, lakini huoni thamani? Sawa, nashukuru kwa kunipotezea muda.
Usiseme hivyo. Hata mimi pia nimeacha kazi zangu kwa ajili yako. Hebu achana nayo. Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Nyumbani?
Ndio.
Nyumbani sehemu gani?
Alikwambia mimi naishi juu ya mti au chini ya kizuri nina? Mimi nipo nyumbani kwangu.
Lakini mbona haraka hivyo?
Wewe unajua mimi natoka nyumbani muda gani? Mpaka unasema mbona haraka hivyo? Kwanza usiendelee kunichosha, maana mchoko nilionao unanitosha. Kwa heri.
Halo. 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 Shit.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta thamani yangu.
Oh. Halafu ndo nyie wanawake mnemkufuru Mwenyezi Mungu. Mwanamke kaletwa duniani kwa niaba ya kwenda kuuza kwa uchumi na sio kula kwa jasho. Sijui unanielewa? Simamieni kwenye jinsia zenu, acheni kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka.
Okay? Kwaheri.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta thamani yangu, thamani yangu.
Bro, kuna kitu kwako sikielewe. Hivi wewe unafanyaje mpaka wanawake na kuheshimu na kukutii kiasi hicho?
Wanawake wamekuja duniani kwa niaba yetu sisi wanaume.
Na hata vitabu vya dini vimeturuhusu tuwaendeshe na kututii sisi wanaume. Sasa nashangaa unaruhusu vipi ubavu wako kupande kichwani?
Yote uliyozungumza ni ya kweli na yapo katika maandiko. Shida inakuja hao wanawake ambao wameletwa na Mwenyezi Mungu kwa niaba ya kututii na kutuheshimu, kwa siku hizi hawapo mzee. Yaani sasa hivi ni 50-50. Kimwaga mboga unamwaga ugali, alafu anakwambia vipi kama mbwai mbwai tu. Hao ndo wanawake wetu ambao tuko nao sasa hivi mzee. Sasa ukiniambia, ukinielezea sijui kuja kwa nakuwa sikuelewi,
Kuna jambo moja nataka nikwambie. Wanawake ni kama maji. Hivyo unachagua jinsi ya kuyatumia. Ukiweza unaweza ukanywa, unaweza kuyaoga, unaweza ukafulia, hata ukitaka kuyamwaga. Yaani unachagua jinsi ya kuyatumia.
bado sijakuelewa. Una maana gani kusema mwanamke ni kama maji?
Hapo kuna jambo moja watu wengi hawajui, hasa sisi vijana tunapoingia kwenye mahusiano. Usiishi na mwanamke asiyekupenda kwa kigezo cha uzuri wake, ufundi kitandani na utaalamu wa mapishi. Ishi na mwanamke atakayekubaliana na wewe, atakayefurahia kipato chako, atakayekuthamini kwa kila hali utakayopitia. Mwanamke anayekupenda atakusikiliza, atakuheshimu, atakutii, huku akiamini wewe ndio njia pekee ya kumfikisha peponi.
Kwa hiyo una maana kwamba nikimwona mwanamke asiyekuwa na hizo tabia ulizozitaja hafai kuwa mke?
Anafaa kuwa mke, lakini sio mke wako.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu ipo siku taita.
Kama pesa ipo tuzungumze, na kama huna pesa mimi sina muda wa kupoteza.
Mimi labda tu nikwambie ukweli, sawa? Kiukweli mimi sina pesa, lakini nina uwezo wa kukuridhisha kitandani, yaani mpaka ukawasahau wao wenye pesa zao. Kikubwa tu naomba nikubalie ombi langu ili upate kufurahia show zangu za kibabe.
Hivi aliyokuambia wewe kuwa mimi na shida kuridhishwa ni nani? Au aliyokuambia wewe mimi na shida kufikishwa kileleni ni nani? Halafu mbona kuhusu kuridhishwa mimi mwenyewe najiweza?
Na uwezo wa kujiridhisha upo.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta.
Labda mimi nataka utambue jambo moja, sawa? Kuna wanawake wazuri na warembo kama wewe, yaani wamediriki na kukubali kuacha pesa, majumba ya kifahari, magari na kutukimbilia makapuku, yani kama sisi, wakiamini katika maisha yao kwamba wana uwezo wa kupata furaha na kuridhishwa ndani ya tendo. Nini we mchumba? Mtia dole gumba basi babu.
Please, please. Usinifananishe na wanawake hao wasiojielewa. Sijui unanielewa? Mimi naitwa Opa. Sina pea wala sina kopi. Niko peke yangu. Alafu mwanaume mzima unashindwa kutafuta pesa eti umekalia urijali. Haya, huo urijali wako urijali unanipatia kitu gani hasa mimi?
Rita, Rita, hebu nipe nafasi ya kunisikiliza. Hupaswi kupaniki pasipo kujua ukweli.
Ukweli gani? Unataka kuniongopea?
Sina sababu ya kukuongopea. Wewe nipe nafasi ya kunisikiliza kidogo tu, alafu utaelewa kila kitu kinachoendelea. Tafadhali Rita, naomba unisikilize mama. Rita, Rita.
Utanipeleka saluni? Utanipeleka wapi labda? Utaninunulia nguo? Utanipeleka wapi? Au utanipeleka fote fote nikale bata mpaka nimkufuru Mwenyezi Mungu? Kaka, mwanaume bila pesa ni kama mwanamke aliyeolewa.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta.
Ah, hizo dharau hizo dharau sasa hizo.
Thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taikumbuka. Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Naomba unisikilize. Najua umekasirika sana. Najua kutegemea kuona ulichokiona. Lakini Rita, mimi yule sio mtu wangu. Mimi yule sina mahusiano naye hata kidogo, sina kabisa mahusiano naye. Please, naomba unielewe. Moyo wangu nao wewe Rita. Hisia zangu zipo kwenye mwili wako Rita. Nakwambia kitu kimoja mama yangu. Nipo tayari kupoteza kila kitu kwenye dunia hii, lakini sipo tayari kukupoteza wewe.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta. Thamani yangu.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Nakupenda sana Rita. Please, naomba unielewe mama yangu. Nakupenda mwenzio.
Nipishe huko.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo.
Siku taitafuta thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu.
Kwa hiyo ameona njia rahisi ni kutopokea simu zangu. Hivi ananichukuliaje? Ananiona bwegenazi, mento au punguani isiyokuwa na akili? Nadhani bado hajapata bahati ya kunitambua vizuri. Wacha tuone.
James.
Shit. Mwanangu, itabidi uniwie radhi. Leo sipo sawa kabisa. Hivyo nimeshindwa kuandaa uwanja kwa niaba ya mechi.
Waliosema ng'ombe wa maskini wazae walikuwa na maana kubwa sana.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani nakubembeleza utafikiri naomba kazi Ikulu. Mwanamke gani hujui majukumu yako? Wala hujui nini maana ya mahusiano? Wewe si mpuuzi tu. Utajua wewe kama ametoka au yupo. Amekutuma uniongopee. Hiyo mimi hainihusu na wala sio shida zangu. Sasa sikiliza. Kuanzia sasa hivi sitaki kuona namba yako ikiingia kwenye simu yangu wala kuona SMS vyako vya kipuuzi puuzi. Kiufupi namba yako na iblock. Tena nakufuta kuanzia kwenye ngozi mpaka kwenye moyo. Maana siwezi kukaa na mwanamke mpumbavu, maskini, mbwa kutupa, kenge, bahazuli, nyambafu. Mbwa mkubwa wewe, usiyejua maana nini na maana ya mahusiano.
Wanungunika yanafurahia chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Huwezi amini, demu niliyomtegemea aje magetoni kazingua, masababu kibao, imeshindikana ndugu yangu. Hakuna cha mechi wala mazoezi.
Hakika kisicho riziki hakiliki. Haikuwa riziki yako ndugu yangu.
Shida, mimi nimeshatumia vitu vingi bro. Nilishapaka hadi mkongo na vitu vyote vinafanya kazi. Hapo unaponiona, yani papai nalitamani, aloe vera nalitamani na nikiona midoli ndo kabisa. Yani mambo
Hiyo kweli balaa. Sema mwanangu, kabla mambo hayajabadilika, fanya utafute plani B haraka, la sivyo unaumbuka ndugu yangu.
Poa basi poa. Ngoja nifanye hivyo.
Basi sawa, fanya hivyo afu tutawasiliana.
Poa.
Haina shida.
Poa poa.
Naomba unisamehe sana kakaangu. Sikujua kama uwepo wangu unaweza kukuletea matatizo. Najua ni kiasi gani unavyoumia ndani ya moyo, lakini haikuwa dhumuni langu kufedhehesha. Naomba unisamehe tafadhali.
Hupaswi kuniomba msamaha, kwa maana hakuna kibaya ulichokifanya.
Lakini asingenikuta yote asingetokea. Nailaumu sana nafsi yangu kwa kupoteza furaha ya moyo wako.
Yaani Bobu, hautaamini. Lakini nakwambia kwamba ukweli ndio uko hivyo. Serious kabisa.
Lakini tu mwanangu, ushauri wangu, ukitaka kukamilisha jambo lako, kubali kuwa mtumwa kutafuta pesa usiku na mchana. La sivyo utakula kwa macho mpaka unaingia kaburini.
Hupaswi kulaumu nafsi yako na kujiweka kwenye kundi la wakosefu. Hivyo kuwa na amani na wala nafsi yako isivuke mipaka kwa kuhisi hapa ilikuwa sehemu sahihi pa kupumzika. Usijali dada yangu,
Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Sikutegemea kupata majibu yenye furaha na yenye faraja kutoka kwako. Hata hivyo, simu yangu naona haina salio. Naomba nikanunue vocha mara moja.
naomba nikakuchukulie.
Hapana, usijali, nitaenda mwenyewe.
Kwani unafahamu duka lilipo?
Ya, wakati nakuja naona duka maeneo hapo juu. Hivyo nitakumbuka.
Okay, basi sawa, haina shida.
Ah, sawa.
Labda nikwambie kitu kimoja kaka, ambacho huenda haukifahamu. Si kila kitu kinahitaji pesa katika kukikamilisha. Vitu vingine vinahitaji vitu vichache tu. Na maanisha vinahitaji akili, subira pamoja na maarifa katika kuvikamilisha. Toka katika zana potofu kaka.
Upo sawa, lakini bahati hizo ni za wachache sana, na wala sio wote wanaweza kutumia akili na maarifa kukamilisha jambo lao.
Basi nikwambie kwamba katika hawa watu wenye bahati zao, wazungu wanasema kwamba I am one of them. Yaani na mimi ni mmojawapo, na mimi nipo. Kikubwa, kaa, tulia, uone mchezo unavyokwenda.
Okay, sawa, yangu macho.
Just wait to see the game. Tulia kaka. Yule anapunyuliwa na analiwa.
Nakubali, nakubali.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu ipo siku taitafuta thamani yangu. Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidharirike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu huku.
Samahani dada.
Bila samani.
Na shida kufika dukani, lakini nimesahau duka lipo sehemu gani?
Okay. Unaiona hii njia?
Ndio.
Nenda moja kwa moja mbele, mkono wa kulia utaliona duka.
Asante.
Okay, poa.
Chukua.
Mimi ni mkosefu na nimekukosea sana, hivyo sistahili kuchukua pesa zako.
Nakupenda sana James.
Nakupenda pia.
Unajisikiaje?
Saizi najisikia mwepesi, safi kabisa.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Sasa nisikilize.
Niambie.
Achana nao wanawake wasiojua nini maana ya pesa. Mimi ndo Opa bwana. Sijuagi kupenda wala sijuagi kupoteza muda. Mimi pesa mbele, mambo mengine baadaye. Hata hivyo, ukinihitaji kila siku, ili mradi tu pochi iwepo. Upo.
Kwa hiyo vipi maendeleo yake? Basi sawa kama anaendelea vizuri. Na vipi kuhusu ratiba yako?
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Umeanza lini tabia ya kuja kwangu bila taarifa? Au unahisi unanimudu sana? Unaniweza? Umenizoea sana, si ndio eh? Sinaongea na wewe? Baba, kama umeokota kifurushi cha ububu, naomba ukakitumie huko mbele ya safari. Kwangu sihitaji uchuro. Upo?
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Okay, poa. Hakikisha anameza dawa na kufuata maelekezo ya dokta. Nitakutumia.
Basi sawa. Haya, poa. Haya.
Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa jitihada ulizozionyesha. Umepambana, umenipigania sana na kufanikisha adhima yako ya kunipatia pesa kwa niaba ya matibabu ya mama yangu mzazi. Asante sana Rita.
Hupaswi kunishukuru kiasi hicho. Wewe ni mpenzi wangu na kusaidia ni wajibu wangu, na ukizingatia wewe ndio mwanaume ninayekupenda, hivyo shida zako ni shida zangu, mama yako ni mama yangu.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Kwa staili hiyo mzee, utakula ugali na picha ya samaki mpaka ukome.
Kwa nini unasema hivyo?
Lazima ifike stage uchague maisha na mziki, pesa na mapenzi, kipi kinachokusumbua?
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku taitafuta thamani yangu.
Kwa nini unanirudishia pesa? Ina maana hujazituma?
Nikiwa kwenye process ya kuzituma, kaka alinipigia simu na kaniambia tayari pesa imeshapatikana, wameshalipia na mama ameshaanza kupatiwa matibabu. Hivyo nikaona haina haja ya kuzituma tena. Chukua pesa zako Rita.
Asante sana Mungu. Nimefurahi kusikia kwamba mama ameshaanza kupatiwa matibabu. James, hiyo pesa nilikupa kwa lengo la kumtibia mama, kwa sababu mama ameshaanza kupatiwa matibabu. Hiyo pesa unaweza kutumia kwa matumizi yako mengine. Hiyo pesa ni yako na sikukopesha, hivyo sihitaji unirudishie.
Bado sijakuelewa ndugu yangu.
Hem, jaribu kuingia kwenye pointi ili nipate kukuelewa zaidi.
Sikia, wote wanatafuta vitu vizuri, muda huu wako busy kuvitafutia nafasi, lakini mwenzangu wewe, muda wote wewe na simu, sio asubuhi, sio mchana, wala jioni mzee. Hivi ni mwanamke gani ambaye atapenda chatini zako au pesa wako kupokea simu pindi anapopiga?
Mkwizu, ukimuona nyani mjini ujue kwamba anafugwa.
Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaitafuta. Thamani yangu, thamani yangu kwako, thamani yangu, ipo siku utaikumbuka. Thamani yangu, thamani yangu kwako.
Usituone watu tumekaa tukinyonga ukahisi kwamba hatuna ishu za kufanya. Tuna ishu zetu nyingi tuko tauni. Si umenielewa kaka?
Hiyo mishigana ambayo haijulikani mzee, eh? Au mimi nakujua leo kiasi kwamba sifahamu aso zako? Tafuta pesa msela, acha ujinga.
Ina maana unachohitaji wewe kwamba nikiwa na ishu zangu kila mtu nimjulishe. Yaani imekuwa kama ni taarifa ya habari sasa, eh? Bro, hayo ni mambo ya kizamani. Tena sio revo zangu kabisa. Naweza kusema ni mambo fulani vya kishamba. Si umenielewa? Kikubwa wewe acha mimi niseti mipango yangu, michongo ikikaa sawa, naamini wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuja kunipa kongole.
Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuacha maziwa.
Samani kwa kuondoka pasipo kukuaga wala kukupa taarifa,
Usijali, kikubwa umerudi salama.
lakini nimechelewa sana eh?
Ya, umechelewa. Maana mimi mwenyewe sikustahili kuendelea kuwepo hapo mpaka muda huu. Lakini nikaona sio busara kuondoka pasipo kukuaga. Angalau umenipokea kwa mikono yako miwili na kukaribisha mpaka chumbani mwako.
Kwani unataka kuondoka?
Hizo ndoto za alinacha. Hivi mwanangu, wewe hapo hapo ulipo huna pesa, sawa? Hujui kuvaa, huna muonekano. Okay, basi vyote hujabarikiwa, tuseme Mungu hajakubariki.
Mimi
Subiri, hata baskeli ya ulisi mwanangu huna hapo ulipo. Hivi wewe mwanamke tafuta nini mwanangu kwako? Sikia, acha ujinga, tafuta pesa.
umeamua kuja kunituka Mkwizu. Baridi mwanangu, naona umeamua tu kuja kunitusi. Asante. Bubu, mimi sijui kabisa kuvaa. Napiga mashati yangu kabisa ya kitambaa haya, yana vifungo, suruali nzuri kabisa. Amejua kunitusi. Asante baba, baba. Asante, ubarikiwe.
Ndio.
Okay, sawa. Nadhani toka tumeonana hatujapata bahati ya kuweza kufahamiana.
Ndio.
Naitwa James.
Naitwa Salma.
Oh, wow. Like beauty. Okay. Naomba nitoe rai. Kiufupi nimependa sana kampani yako. Hivyo naomba nichukue nafasi hii kusema kwamba muda mwingine na wasaa mwingine utakapopata pia nafasi unakaribishwa kwa mara nyingine.
Asante.
Thamani yangu kwako, thamani yangu, Ipo siku utaitafuta.
Wakati unacheka mwenzako analia.
Huu ni mwanzo wa kuonana, lakini sio mwisho wa kufahamiana. Hivyo jiandae kunipokea kwa mara nyingine.
Mwenzako analia.
Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiyekupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa,